Kumbe tulikuwa tuna worship huyu prophet. Nimeanza kuona watu wameanza kutoka kwa lile kanisa, waliweza kuingia kwa WhatsApp group ya kwao, wakaambiwa na ule the Mighty Prophet waende wa unsubscribe. Kama kuna mtu alikuwa amesubscribe, a unsubscribe kwa account. Jamaa anakuanga tapeli, 97% ni maskini. Mbona unakubali watu wako wateseke? It was just because of petty issue. Watu wanataka kuuana, kushikana visu wauane. E bwana, unakumbuka ile story tulikupatia ya the Mighty Prophet? Nimeanza kuona watu wameanza kutoka kwa lile kanisa na watu wameanza kufunguka macho na wanaona, kwa hili kanisa tulikuwa nadhania tunaenda kumuomba Mungu, kumbe tulikuwa tuna worship huyu prophet, tunampelekea pesa zako. Sasa tulieni hapa hivi. Baada ya kufanya zile interview ambazo Lynn Ngugi aliweza kufanyia Josephine, iliweza kutrend sana na watu wengi waliweza kuwatch ile video. More than a million people watched that particular whole video, na ile reaction iko kwa zile comment section ilikuwa imepamba moto. Sasa kumbe hawa watu kutoka lile kanisa waliweza kuingia kwa WhatsApp group ya kwao, wakaambiwa na ule the Mighty Prophet waende wa unsubscribe. Kama kuna mtu alikuwa amesubscribe, a unsubscribe kwa account ya Lynn Ngugi, alafu wakaambiwa wareport ile account ili Lynn Ngugi asiendelee kumake pesa kutokana na YouTube. Jamani, sijui huu ni unafiki kiasi gani? Yaani wameanza kujaribu jinsi ambavyo wanataka kumleta chini Lynn Ngugi. But wacha nikuambie hivi, wewe unaweza nitazama sasa hivi, wacha nikuambie hivi, there is nothing that can bring Lynn Ngugi because what Lynn Ngugi did, haku mention jina ya mtu, haku mention, but obvious kuna ule mtu aliona hii ni kanisa yangu inatargetiwa, but according to yeye hakuiona kama kanisa, aliona kama biashara. Aliona biashara yangu hapa ni kama itashuka. So alifanya nini? Kuna mabeshte wake wa the Mighty Prophet wanakuanga kwa DCI na wengine wako on the police force, and obvious kama mnavyojua kuna watu wa kanisa yake ambao ni polisi tu. So wakaanza kutumwa waende wa harass nani? Lynn Ngugi. Sasa Lynn Ngugi anaweza kusema sijui wametumia Josephine. Josephine ni yule mwanadada ambaye alikuwa kwa interview, ati anaanza kutumiwa polisi wa mharass, sijui amtishie hivi. Naye Lynn Ngugi akamwambia, jamani, don't worry Josephine, hukutaja jina ya mtu, ulitupatia story ya kwako na mambo ndivyo iko. So we relax. I got a bunch of lawyers who are so good at this, you know? So Lynn Ngugi akafanya another particular video, that is a reaction video, kucounter wale ambao wanajaribu kuuzia uoga Josephine. Mtu wangu walitense wakati walisikia Lynn Ngugi amejipanga na lawyers, alafu wakaanza kureason, hata wao wakaanza kureason hivi, sisi tunatumiwa vibaya na huu the Mighty Prophet, tuende tu sijui tuchomee Lynn Ngugi, na Lynn Ngugi haku mention jina ya mtu, so tukienda kwenye korti hii kesi probably 100% sure we will not win, we will not. So wao wakaamua kuondokea ile story kisiri siri, and right now everyone is happy. Josephine sahi ameachwa na amani, lakini kuna wafuasi tu. Unajua kila kanisa inakuanga na makondoo fulani, so kuna wale wafuasi wa lile kanisa ambao bado wanaambia Josephine, jamani, hutaingia mbinguni, sijui juu ulimsema vibaya ule prophet. I want to address those people on behalf of Josephine. You people, kazi yenu imekuwa kumharibia sasa jina. So you guys, my guys, Watu hukuanga petty huku nje na kuambia ukweli. Yaani unaambia mtu ukweli anakasirika. Anaona aanze kukuuzia uoga. Let me tell those particular fools, quotes in quotes, wa the Mighty Prophet, sijui of who. Mtu ako na huyo hata tusianzie. Ule jamaa anakuanga tapeli. I'm addressing those particular people. Huyo mnaitanga prophet anakuanga tapeli. Kazi ni kuwaibia pesa na kuwa manipulate. Yaani una waste time yako huko ukisifu sijui kusifu nini. Jamani, kwa siku 7 kwa wiki unashinda huko takriban karibu kila siku. Na ile fedha uko huku nje ukibahatika upatane nayo unairudisha kwa ile church. You are just wasting your time. There is nothing, even those particular whole miracles ambazo mna expect. Hujai jiuliza hivi. By the way, wacheni niwapatie hivi example. Hii hata ndio nzuri. Watu kwa kutoka kwa hilo church ya the Mighty Prophet of God wa Small G, washirika wako takriban 97% ni maskini. Ni maskini na wewe ni prophet. Huanga unafanya miujiza. Mbona unakubali watu wako wateseke? That's a very good thing. Ebu jiulize hivyo, hata kama wewe ni mfuasi wa hilo kanisa. Unaamini huyo prophet huanga anafanya miujiza na bado uko maskini. Mbona huanga mnampelekea pesa si atengeneze magari aseme let there be cars, let be their houses, let be their all those particular beautiful things. Alafu afanye kitu moja, afanye all my followers, all my, yani washirika wa kanisa langu wote na wabariki na magari na utajiri mkubwa, msiteseke tena. Mbona hiyo miracle haijafanyika? Alafu uko hapo una expect ati siku moja miracles zitafanyika kwa hilo kanisa. Viwete wanatembea. Ushawahi ona kiwete akitembea jamani? Watu saa zingine huanga wanabeba ujinga. Ujinga, and they use definitely, sorry to say this, they use the name of God to manipulate you. Hey, you guys, my guys, you need just to grow up. Toka kwa hiyo dini. Toka mbio sana, because the thing is, hakuna miracles zitafanyika na hakuna miracles huanga zinafanyika. Nani huyo ushawahi jua? Unasikianga. You know, the fact is, nyie mnasikianga, mi nasikianga huyo prophet huanga ana heal sijui nani, ana heal viwete na vipofu wanaanza kuona. Ah, that is a script. Wewe ushaiona? Hapana, hakuna kitu kama hicho. Hakuna. Mimi huanga nawaambia hivi, a very simple thing. Na nitaishi kuwaambia. If you believe ati huyo prophet huanga ana miracles fulani, huanga ana perform, siku moja si atuite journalist, I'm ready. I'll take me and my fellow journalists, my fellow bloggers, twende pale Kenyatta Hospital, funeral home, tuone akifufua mtu, ama twende kwa ward tuone akiponya mtu. Mtu tu random. Walai tukiona hivyo, things will definitely change. But kwa kuwa hakuna kitu kama hicho kishawahi fanyika na tunajua hakuna kitu kama hicho kitawahi fanyika, ndiposa huanga nasema hilo dini ni tapeli. Yaani imejaa tu uongo mtupu. Kuna mtu alisema sijui wewe ni Doubting Thomas, mtu wa bange, ndio maana unavaa macho nne. Okay, mimi navaa macho nne juu ya mwangaza, si juu ya kitu ingine by the way. You know, niona hiyo msee alikuwa amesema hivyo, nikajiambia jamani, watu huanga bado wana daydream siku hizi bado. Because kiniambia nimevaa macho nne juu ya bange, Sijui sifikirii, si labda tu budako ndivyo alikuwa. Ama uliona hivyo kwa mamako, maybe, I don't know. Alafu huyo jamaa bado anajiita Prophet Elijah na watu wanaamini. Ati saa hii amekuja akajiita Prophet Elijah na watu lazima wamheshimu wakimuita Prophet Elijah. Watu wangu, hey. Sikuwahi dhania watu bado huanga wanabebwa ujinga. Sasa hivi mimi nilikuwa nadhania hiyo ni mambo ambayo iliweza kuisha kitambo. Alafu unapata ni mambo tu inaweza fanyika tu saa hii. Najiuliza, ai jamani, na tuko 2025. Ai, hamuoni kama hapo mnadanganywa by the way? Huanga hamuoni. You know, it takes less than 10 minutes kujua unadanganywa kuhusiana na mambo fulani. Less than 10 minutes. Mtu akianzia story style fulani, hata wewe unajua hii ni uongo jamani, hii huanga haifanyika. Lakini mi huanga nasema hivi, as long as kuna watu bado huanga wanaamini uongo ya Zakayo akisema atajenga airport na stadium in 6 months time. Hebu by the way nikwambie hivi, hakuna stadium ishaijengwa in 6 months time. Unaona Qatar, ile stadium walijenga mbio sana wakitumia containers, ilitengenezwa within 8 months. 8 months. Na hiyo ndio stadium ambayo ishaitengenezwa haraka. So mkiambiwa Kamariny Stadium will be ready within 6 months, hamuoni hiyo ni uongo? Alafu huku ni Kenya, huku si Qatar. The same people who are being ambiwa by Kasongo this and this and this, da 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 da, a lot of things which are false, are the same people in the cult of the mighty prophet. Unadanganywa kuna healing. In fact, niliona kongamano kubwa sana. Wacha nikuambie hivi, in the last from 2022 going onwards, zile stadium ambazo zimejazwa hii Kenya juu ya dini, mkiambiwa kutakuwa na miracles zita happen, I want to assure you 100% hakuna miracle hata moja ilifanyika. Yote ilikuwa utapeli, biashara. Kuna huyu prophet ambaye alikuwa amealikwa na State House by the way. Was he called Erim, something like that. So wakati alikuwa amealikwa hapa Ben White, sijui Ben something. Do you remember that guy? Alikuwa ameletwa hapa na Rachel Ruto. Hey, just, hey, jamani. Na hii country tunaweza waste pesa. Akaletwa sijui ya perform miracles akina Ezekiel, watu walikuwa wamejazana huko. Mimi najiambia, jamani, yani stadium imejaa wajinga hivi. Lakini unajua kuna watu wale, isipokuwa kuna wajinga ambao walikuwa wamebelieve kuna miracles zitafanyika pale, sijui ataponya viwete. You know, ama pastor wanasemanga sijui touch. You know, I'm sorry to say this, but ladies, mnajua hii ni ukweli. Ushaijiuliza mbona kwa zile kanisa ni wanawake hukuanga na hizo madrama? Sijui anazunguka mara 30, mwingine sijui ameshikwa na roho. Yeah? You know, mwingine akiwaambiwa touch wanaanguka. Alafu ushaijua hivi, watu wale wanakuanga hapa mbele ni wa lile kanisa. So wanafanyanga hivi, anahakikisha venye atakuangukia wewe mgeni hapa, lazima utaanguka. Because alafu hiyo kitu iko kwa akili yake. So akisikia touch, anajirusha tu poa. That is the truth of the matter. Mimi nishawahi kuwa 31st. You need to check the video of 31st. Sijai cheka hivyo. Kuna place tulikuwa tumeenda kesha ya vuka mwaka. So pale pastor mi naona madrama mingi, sijui anafanya hivi, anajifanya sijui.
Nikaona jinsi watu wanajifanya hapa. Hii ni ujinga because kuna jamaa mlevi alikuwa hapo. Aliombewa na pastor takriban 30, 30. Mimi nilikuwa na hesabu. Ule jamaa hakufaint, hakuanguka, hata hakufanya kitu. Na akaamka akaenda zake. Mama mwingine from nowhere, sijui akaguzwa hivi akaanguka, ati poa, roho imemuingia. Zinaitwa sarakasi na drama. Ladies, you can definitely agree with this. A lot of ladies help in this particular promotion of these things. Najua mtakasirika kwa, lakini ni ukweli. Na kama si ukweli, comment down below niambie maoni yako ni magani. Because I witnessed that on 31st. So, ule Pastor Ben White, wakati alikuwa huku ni drama zilikuwa zinaendelea. Akijifanya watu kuwa anawaponya, sijui ataleta mvua, sijui nini, mambo ya uongo. Na watu wakatoa ushuhuda, sijui ushuhuda wa wapi. That is false. There is God and there is God the Spirit. Ni vizuri sana tukue true to ourselves. Tusijidanganya. Mbona unashinda hapo ukijidanganya? Do you know that? Na hiyo ndio kitu imetukosea sana. Usiwahi jidanganya by the way. Na usiwahi danganya. Unadanganya usaidie what? You know? Maybe ile kudanganya petty petty, sijui yani ya mchezo mchezo. Lakini on serious matters, wacha kudanganya. Go and pray and work more. That's it. That is the only secret. Si ati watu huwanga wanaenda church juu ya mambo nyingine, ni fedha tu wanatafuta. Alafu wewe unasahau wewe mwenyewe, hata huyo pastor ako hapo hata yeye kutafuta pesa. Hiyo ndio huanga unasahau. Wewe unaenda huko kutafuta pesa, unafahamu kuwa mimi nikienda niombe vizuri, Mungu atanibariki na ataweza kusikia maombi ya kwangu, nibarikiwe na gari. Lakini mbona hujai jiuliza, mbona pastor wa kwenu hajai perform miracle ya kuomba Mungu akampatia gari? Huanga anawaomba nyinyi washirika ili mnunulie gari. Umeshika hilo? Nataka ushike hapa. Pastor wa kwenu akitaka gari, huanga haombi Mwenyezi Mungu, juu anajua haiwezi fanyika hivyo. Because hajafanya kazi, na pesa huanga inapatikana ukifanya kazi. So the only option inakuanga, wacha niombe binadamu wenzangu. But wewe ukitaka gari ukimbia pale kwenye kwa pastor, umwambie, "By the way, pastor, I need a car." Do you know what will happen? Pastor hatakwambia hapana. Pastor atakwambia, "That's right, you are going to get the car. Piga magoti nikuombee. I believe sijui nini." Alafu wewe unaenda unakaa nyumbani kama senge, ukigojea gari from heaven. You know? From heaven. Haitafanyika. Let me explain another thing. Watu wengi huanga wanaenda kanisa for spiritual healing and psychological and emotional healing. Ushaijua hivyo? The belief matters. Saa zingine it is psychology. Si ati ni mambo mengi. Wakati uko na shida sijui ya drug addiction, sijui uko na, you know, mambo fulani inakusumbua sana. Alafu wewe jamani, umeona, ai, kwenda rehab ni pesa mingi. Wacha nikupatie siri moja. Kama hiyo inakusumbua, tafuta church na utafute pastor. Atakuguide na utatoka kwa hiyo shida. Do you know why? Do you know why? Because ukienda kwa rehab bado utaongeleshwa na mtu na utasikia. So hapa unajua kuna ile fear. Sitaki kudisappoint Mungu. So Ile huanga inasaidia sana, na ndiposa mi huanga sipigi church sana na sipingi because I definitely know that the church has a lot of importance in the society. It doesn't matter. Sasa shida inakujanga hapa, zile kanisa kazi ni mchango, mchango after mchango. And I'm going to say this, I'm a Catholic. But hata sikumbuki mara yangu ya mwisho kwenda church ilikuwa lini, but I'm a Catholic. I hate to say this. Na si sijawahi ona tu kwa Catholic tu, hata kwa PCEA, kwa hizi kanisa zingine huanga naona kuna michango fulani, yani kuna church project after this, after this, after this. And one thing I hate about it is mnaitishwa kitu inaitwa church project. Unaitishwa wewe ya 10,000. Ule mtu ambaye hana uwezo kama wewe bado anaitishwa tu 10,000. Alafu huanga unatishiwa hivi. Ai, mimi sasa hiyo hata unitishie nao, mi huanga sistuki nao. Mi nitakuambia hivi, kama niko na uwezo ya kutoa hiyo 10K, just imagine nitatoa. Lakini kama sina uwezo, it is not a must, na hakuna kitu utanifanyia. Just know that. Because look at it in this particular manner. Watu huuziwa haka kauoga ka. Ukikosa kutoa hii pesa, just know this. Ukikataa kutoa hii pesa, wakati utakufa, mazishi yako haitafanyiwa na kanisa. Sasa mimi huanga najiuliza hivi, hiyo ndio ushauziwa uoga? Sijui wakati utakuwa na event haitakuwa na watu wa kanisa. Niulize hivi, kwani kwa hiyo kijiji chenu kila mtu ni adui? Kila mtu si adui, so watakuja kwa mazishi ya kwako. It is not a must ifanyiwe sijui na kanisa la kwenu. Inaweza fanyiwa na hao watu wengine. Alafu kwani utakuwa hapo ili uaibike ama sijui ufanyike nini? Si utakuwa umekufa? Let's talk about this. Kuna kitu huanga najiuliza hivi. Sisi ni binadamu na kuna wanyama. On a serious note, ama tuache tu ya wanyama na binadamu, tuache hiyo story because maybe itakuwa ngumu kwa watu kuelewa. But nakuanga tu na maswali mingi by the way. Mnyama akikufa, uhai wake huanga unaenda wapi? But binadamu akikufa ndio huanga mnasema sijui spirit ya kwake huanga inaenda sijui wapi. It doesn't matter. It doesn't matter. Tuache hiyo story. Hata tu pretend ni kama hamukuisikia from before. Turudi pale awali. I am now just bringing those particular people to reality. Mwangalie jinsi ambavyo in real life mambo huanga ina happen. You know, because wao huanga wana pretend maisha ni kama dream. But it has to be true. Hiyo dini huanga ina manipulate watu. Inatumia watu vibaya. And the end of the day, ule prophet huanga anataka tu pesa. Hata ahubiri sijui ahubiri nini, hata kama inakuanga in or out of the Bible, hata kama ana misquote, huanga hahubiri apate kitu ingine, ni pesa huanga ako pale kufanya. So, on a serious matter, hiyo kanisa, and hata ukishauliza pastor ndio wanasema, ukishauliza pastor yoyote, nini huanga inakupeleka church? Na umuulize, ukifungua kanisa alafu ukose pesa, is an offering, ama ukose zile vitu huanga wanapeleka watu kama unga, mahindi, ukose hizo zote, utaendelea kushiriki ile kanisa? The truth of the matter is, hataendelea. So wako pale juu ya ile do. Tusiwahi kuja kudanganyana. Na sijawahi kuja hapa niseme church ni mbaya. Church are so good. Because niliwaambia church are there to guide you to get the spiritual healing. Kuna time wakati mtu anakuanga na shida nyingi sana, unashangaa huna ile pesa ya kwenda kutafuta counselor.
Umwambie mashida zako, lakini ukienda kwa church any upate pastor any, ataweza kusaidia na aweze kukuguide hadi urudishe. So mimi huanga naona church as a place to get the spiritual healing, social healing, na huanga wanajaribu kusolve. Alafu kuna watu mambo za marriages huanga zinawalemea huku nje, na maybe it was just because of petty issue. Watu wanataka kuuana, kushikana visu wauane. But wakienda kuona pastor ama ule mtu anawaongelesha hadi ile kitu inaisha. It doesn't matter ni tactic gani huanga anatumia, but the thing is huanga anawasaidia. That is the thing I love about church. Mimi sijui kwako huanga unapenda church. Kama huanga unaenda church ukidhania pale nitafanyiwa miracles, Miracles huanga hazifanyiki, my guy. The only miracles that happen ni uombe Mungu alafu ufanye kazi sana. Hapo ndipo na utumie kaujanja kiasi, utakuwa tajiri. But ile yenu ya sijui nini kuna miracles, hakuna kitu kama hiyo. You guy, my guy, hakuna. Miracles ni wewe na Mungu wako. Hiyo ingine ni manipulation, my guy. Sijui church project. I always wonder about this. Do you know why Africans we are so so poor? Ushajiuliza kwa nini? It is because we have more churches than schools in your area. Fanya hesabu. Huko kwenu kwa kijiji kuna kanisa ngapi? Alafu tena ujiulize kuna shule ngapi? Utapata zile kanisa ziko huko. Like for example, in my home area, I definitely know that in the whole not in the constituency, in the whole county, there is 302 primary schools. Do you know what that means? That zile shule ziko hapo, it's 302. Na unapatanga ile place kuna shule tatu, kuna secondary moja. So primary tatu huanga zina feed secondary moja. So you can definitely do your maths. Alafu ukuje ujue high school zenye ziko hiyo area, it's around 100 or less than. In fact, in that particular county there is 87 high schools. Si niwafanyia hiyo hesabu. Lakini ushaijiuliza kwa place moja kwa ward. Mimi kuna ward najua iko na kanisa 153 ward, na ukumbuke hiyo county iko na around 8 wards. So do your in fact hapa kuna hey, hapa kuna kanisa 153. Sasa hiyo ndio iko na chini kabisa. Ingine unapata kanisa after kanisa after kanisa after kanisa, haijalishi. That is the reason huanga we are so poor, because alafu kwa zile church huanga wanaitisha pesa ya development, wengine wanaitisha ya rent. Lazima tununulie pastor gari. Sasa jamani, utasomesha watoto ama utaenda kufanya ujinga ya kujenga, you know? Does it really make sense to you? You know? Na una expect siku moja ati tuwe tuna compete na China. China ambayo si rahisi kupata makanisa, but watu wako na heshima na wanaamini Mwenyezi Mungu. Alafu they are deep innovators because they have invested in their schools. They have definitely invested in those infrastructures just to nurture the talent, just to nurture the talent, my guy. That's it. You know what, ladies and gentlemen, we have had a very deep and a nice conversation. Good morning. Here it's Eve Media Kenya. So, ladies and gentlemen, let me end this particular whole thing at here. Na mkumbuke jina langu ni Anthony Jenga. Watu wangu hapa, make sure umeweza kulike, kusubscribe na kushare kwenye YouTube channel ya kwetu. Until next one guys, it's a bye bye for now.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua?
E bwana, sijui tutaongelea hili kanisa hadi lini, but the truth of the matter is, hii kanisa Si kanisa ambalo naweza ambia mtu we endelea kuenda hadi sijui maneno yakuwa mazuri. Hakuna siku kwa hiyo kanisa yatakuwa mazuri. Nyie mtaendelea kupeleka pesa, pesa, pesa. Hiyo ndiyo kazi ambayo mtakuwa mkifanya. Msikuje siku moja kusema ah, na si ulituwarn, sijui ulifanya nini. Ah, hiyo nishaondokea wadau.
Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.